Uliniona toka mbali.
Naam, tumsifu Yesu Kristu, mtazamaji wa Television Tumaini popote pale unapoendelea kutazama runinga yako. Leo ni Jumapili njema kabisa, tunaendelea kufurahi na kufanya shangwe juu ya Yesu wa Ekaristi. Tunaambiwa kila Jumapili ni shangwe za Ekaristi lazima zifanyike. Nakumbuka unatazama Sauti Live na Jumapili ya leo tunayo kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka Kigango cha Mtakatifu Cyriakus Parokia ya Kizinga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ndio ambao tutasali nao mara mbili kupitia Sauti Live. Mimi ni Mary binti wa Yuda. Siku zote nakwambia Mary ni mmoja tu, usiondoke pembeni ya runinga yako. Tuende kusikia sauti za kwaya hii ya Mtakatifu Cyriakus kutoka Kigango cha Mtakatifu Cyriakus Parokia ya Kizinga. Baadaye tutapata kuwafahamu vyema. Tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Tumwimbie Bwana
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana.
Karibuni.
Asante.
Shusha Bwana neema zako mke. Shusha Bwana baraka zako ziteremke. Uzimimine zimimine neema na baraka zitufikie, zitiririke tiririke pande zote Bwana, uonekane mtukufu. Uzimimine zimimine neema na baraka zitufikie, zitiririke tiririke pande zote Bwana, uonekane mtukufu.
Tunakuomba neema katika mito ya utawa. Tunakuomba baraka katika mito ya ndoa. Tubariki tutokapo, tubariki tuingiapo.
Shusha Bwana neema zako ziteremke. Shusha Bwana baraka zako ziteremke. Uzimimine zimimine neema na baraka zitufikie, zitiririke tiririke pande zote Bwana, uonekane mtukufu. Uzimimine zimimine neema na baraka zitufikie, zitiririke tiririke pande zote Bwana, uonekane mtukufu.
Tunakuomba neema katika familia zetu. Tunakuomba baraka katika jumuiya zetu. Tubariki tutokapo, tubariki tuingiapo.
Shusha Bwana neema zako ziteremke. Shusha Bwana baraka zako ziteremke. Uzimimine zimimine neema na baraka zitufikie, zitiririke tiririke pande zote Bwana, uonekane mtukufu. Uzimimine zimimine neema na baraka zitufikie, zitiririke tiririke pande zote Bwana, uonekane mtukufu.
Tunapoingia nyumbani mwako tukutambue wewe Tunapotafakari neno lako tukutambue wewe
ndiwe mtukufu. mtukufu. Pokea sifa, heshima na thamani vyako daima. Heshima na thamani vyako daima.
Pokea sifa,
heshima na Heshima na thamani vyako daima. Pokea sifa, heshima na thamani vyako daima. Heshima na thamani vyako daima.
Naam, mtazamaji unaambiwa heshima na adhama ni vyako daima. Ndivyo tunavyoendelea kumimina baraka ndani ya Sauti Live, ikiwa leo ni Jumapili. Kama siku zote nakwambia, show ni moja tu Jumapili, na utaipata wapi? Kupitia Tumaini TV pekee. Kanisa la Kisinodi jamani.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Hongereni sana, mnaimba vizuri. Hata makofi hamjipigii. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, ni kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka kigango cha Mtakatifu Cyriakus, parokia ya Kizinga, si ndio eh? Ya Mtakatifu Martin wa Tours. Safi kabisa mtazamaji, kama ulivyopata kuwasikia, wako vizuri sana, wanaendelea kumwimbia Mungu katika roho na kweli ndani ya kigango chao cha Mtakatifu Cyriakus. Ni watoto wa Mbagala, si ndio eh? Mbagala safi sana eh? Na mtazamaji, kwenye kwaya hii kuna mwanakwaya mdogo kuliko wote. Mimi natamani sana nizungumze naye. Mtilibu, unaweza kupumzika kidogo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani?
Arudia.
Njoo hapa Arodia. Haya. Arodia, unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
Shule gani?
Kiburugwa.
Sauti ya ngapi unaimba?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Lini ulianza kuimba kwaya? Ukumbuki shoga? Eh? Ukumbuki ulianza lini kuimba kwaya? Ilitokea tu umeingia ndani ya kwaya?
Ndio.
Eh? Haya, mimi mtazamaji anayekutazama pamoja na mimi tunatamani kusikia sauti yako, tuimbie wimbo wote ule ambao mwenyewe unaupenda.
Shusha Bwana neema zako ziteremke. Shusha Bwana baraka zako ziteremke. Uzimimine zimimine neema na baraka zitufikie, zitiririke tiririke pande zote Bwana, uonekane mtukufu.
Jamani, makofi kwake Arodia. Mtazamaji, ndio maana siku zote unaambiwa mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata ujana wake, si ndio eh? Mama anaimba kwaya?
Ndio.
Yupo hapa? Yuko wapi?
Pale sote.
Wow, njoo basi Mama Arodia. Mama Arodia njoo jamani. Inapendeza jamani. Baba je? Hayupo?
Baba kabaki nyumbani.
Lakini naye anaimba.
Ndio.
Umu?
Ndio.
Mama Arodia njoo. Tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana.
Hongera sana.
Asante.
Tueleze, unajisikiaje uko katika kwaya moja, Baba Arodia, Mama Arodia pamoja na Arodia mwenyewe?
Namshukuru Mungu, najisikia amani.
Amina. Mlikutana na Baba Arodia kwenye kwaya?
Hapana.
Aha, lakini wewe ndio ulimvuta kwaya.
Yeye.
Jamani, wanawake mna nguvu eh? Wanawake mna nguvu eh? Tena mna ushawishi eh? Lakini wanawake ushawishi wetu tutumie vizuri kama alivyotumia Mama Arodia hapa. Tusiache nguvu zetu zitumike vibaya, si ndio eh? Makofi sana kwa Mama Arodia. Haya, mimi niwatakia utume mwema Mama Arodia, Baba Arodia, popote pale unapotutazama, pamoja na Arodia mwenyewe, si ndio eh? Makofi kwao jamani. Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Haya, mwenyekiti yuko wapi mwenyekiti? Tumwimbie Bwana jamani. Katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Katika roho na kweli. Unatazama Sauti Live, ni show moja tu ambayo inakujia kila Jumapili majira ya saa 10 jioni, na ni kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka kigango cha Mtakatifu Cyriakus, parokia Mtakatifu Martin wa Tours, Mbagala Kizinga, si ndio eh? Kuna itwa Mbagala Kizinga ama hivyo hivyo? Mbagala Okay, ni Mbagala Kilungule.
Kilungule.
Tumwimbie Bwana mwenyekiti.
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana.
Majina yako?
Naitwa Laurent Constantini Urio.
Laurent Constantini Urio.
Urio.
Kwaya imefanikiwa kurekodi kazi yoyote?
Yeah, ni tumefanikiwa, hata nyimbo tuloimba hapa ni ya kwetu, tumerekodi.
Kazi zenu zinapatikana wapi?
Kazi zetu sisi zinapatikana parokiani kwetu Kizinga, lakini pia pale Kigangoni basi zinapatikana, lakini pia hata kwenye mitandao moto upo pia, unaandika tu Kwaya Mtakatifu Cyriakus Instagram, Kwaya Mtakatifu Cyriakus pia ukiingia Facebook basi tupo huko tunafanya utume kwa njia hiyo pia.
YouTube vipi?
YouTube tunayo, isipokuwa ilikuwa dormant kidogo, hatujaifanyia kazi marekebisho ya kuiendeleza. Kwa hiyo tupo kwenye utaratibu huo.
Kwa hiyo kwa mtazamaji ambaye anatuangalia kutoka jimbo lolote, wengine wako Mwanza, Kigoma, Sumbawanga, huko Kondoa, wakihitaji kazi zenu lazima waje Kizinga?
Hapana, mawasiliano tu, tunawasiliana na tunatuma. Siku hizi tunaenda kidigitali. Kwa hiyo tukiwasiliana tunachukua album tunamtumia huko alipo na inamfikia.
Okay. Kwaya ilianza lini na mpaka sasa ina wanakwaya ngapi?
Kwaya ilianza mwaka 2017, tukiwa wanakwaya 32. Ni kwaya ya vijana ambayo ilianzishwa pale Kizinga kwa ushauri wa baba paroko Padri Pascal Bonge ambaye tupo naye mpaka sasa hivi. Basi aliona nafaa tuwe na kwaya ya vijana pale parokiani, na tulianzia kuhudumu parokiani pale, na baadaye tulipozindua Kigango sasa, kwa sababu Kigangoni ilikuwa hamna kwaya, akatushauri au kutuambia kwamba tukafanye utume kule Kigangoni. Ndio maana tuna jina la Kigango na tuna jina la kwaya.
Okay.
Tulikuwa hivyo na mpaka sasa hivi kupitia changamoto za vijana nyingi, wengine shule, wengine kuhama makazi, basi tumefanikiwa kubaki watu 25, lakini kwa hapa leo tumefika 20 au wengine wanazarura.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia mwenyekiti, kwaya ilianzia parokiani Kizinga
Yeah, kwaya ilianzia parokiani Kizinga.
na nyinyi mkiwa waamini wa parokia ya Kizinga?
Tulikuwa waamini wa Kizinga kwa sababu hata Kigango ilikuwa bado hakijaanzishwa.
Okay. Na mtazamaji, ni mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Cyriakus, kigango cha Mtakatifu Cyriakus, parokia Mtakatifu Martin wa Tours Kizinga, wakiendelea kufanya utume ama uinjilishaji katika kigango hiko. Ukitazama unaweza kusema kama umetoka kwenye parokia fulani hivi, lakini ni kigango kutokana na uimbaji wao, wako vizuri, ni wachache lakini unasikia jinsi walivyoweza kuzipangilia sauti zao katika roho na kweli jamani, si ndio eh? Haya, mtazamaji, kama una lolote la kutaka kumuuliza mwenyekiti hapa, unaweza ukatutumia ujumbe wako kupitia 0767303038, 0767303038. Tafadhali naomba usipige. Mwenyekiti, kumekuwa na changamoto mbalimbali katika kwaya, hususan kwaya za vijana. Kwako hali iko vipi?
Changamoto siku zote zinafanana, isipokuwa sisi tunajaribu kupeana semina wenyewe kwa wenyewe, lakini pia tunamshukuru sana paroko ambaye anatusimamia pale parokiani kwetu, Padri Pascal Bonge. Amekuwa mshauri mkubwa sana kwetu, mambo mengi sana, na tupo naye karibu sana, hata hii kumwaga kuja huku basi ametubariki na kwa kiasi kikubwa amebless. Kwa hiyo tupo naye pamoja pale. Changamoto za vijana tunajitahidi kukabiliana nazo kama hizo za kazi, basi sisi tunajitahidi kuwa nazo na kuzisolve, kwa sababu watu wenyewe tunaambiana kwamba utume unafanywa na mwenye kupenda. Hayo maneno aliyasema Mtume Paulo, na sisi watu tunatembea nayo hayo, na sisi tuna slogan yetu kama kwaya tunasema Mtakatifu Cyriakus utume bila kikomo. Basi tunapokutana na hizo changamoto, sisi tunaamini tupo kanisani tunafanya utume, ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Basi tunamshukuru Mungu, tunapambana nazo na tunafanikiwa.
Katika hiyo kazi ambayo mwenyekiti mmeitoa na zinapatikana katika mitandao ya kijamii, vipi mlivyoingiza sokoni, mlipata kile ambacho mlikuwa mnakitarajia?
Ni sawa, labda kwa hatua za awali, kwa sababu ilikuwa audio, tulijaribu kutambulisha album pale Kigangoni mwezi wa 8 tarehe 8, ambao pia ni somo wa kwaya yetu, tuliunganisha na Kigango. Tulijaribu kufanya hivyo kwa hatua za awali. Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kwa kiasi fulani, ingawaje bado tuna kiu ya kufanya video, isipokuwa sasa gharama siku hizi kidogo zimekuwa nyingi, alafu hali imekuwa tofauti. Basi ndo tunaendelea kuomba hivyo, wale watu mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia tupo tayari, ushauri pia, hata kutuombea pia. Nafikiri tutafanikiwa.
Mna mradi wowote unaowasaidia kujikwamua katika mipango yenu ambayo mmeiweka ndani ya kwaya?
Mradi tulishauanzisha Lakini sasa ukaenda ukafa kutokana na changamoto za vijana wengine kuhama, wale wasimamizi vijana kama tunavyojua changamoto ni nyingi. Mradi tulikuwa nao, tulikuwa tunatengeneza sabuni tunauziana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia mradi namba 2 ambao hivi karibuni tumeufanya ni hizo flash na CD. Basi.
Mradi wa sabuni uliishiaje sasa mwenyekiti?
Mradi wa sabuni uliisha kulingana na yule ambaye tulimuomba tuongezee huo mradi. Ilitokea changamoto ya yeye kubadilisha makazi ghafla na tukaweza kuwa na mawasiliano naye, basi mtaji na kila kitu kikaenda huko. Tukaingia kwa upande wa pili, basi tujaribu na hii tuingie studio walau. Tunamshukuru sana producer Jay's Studio, alitusikiliza akatusaidia sisi kama vijana kwa kweli, kwa gharama za kawaida sana. Kwa hiyo tukafanikiwa. Mradi ambao tunao sasa hivi ni flash na CD.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa mna album ngapi? Moja, mbili?
Mpaka sasa tuna album moja tu.
Jina la album
Nitume Mimi Bwana.
ndio ambayo tunaipata kupitia Instagram, Facebook pamoja na YouTube.
Yes, sawa, ndio.
Lini YouTube yetu itakuwa active?
Actual nafikiri ni wiki hii, nafikiri hata Jumapili haitafika.
Mimi nitaingia.
Amina sana, na tunatoa ahadi mbele ya tunaongea live ni kwamba Tuko mubashara kabisa na tunaamini na mpaka sasa hivi tunavyozungumza iko akaunti moja ya YouTube ina run sana ambayo ni ya kwangu mimi.
Tuko mbashara. Okay.
Nafanya kuposti pia vitu vya kwaya huku tukishughulikia hii ya kwaya moja kwa moja. Kwa hiyo ile ni private, ndio maana sikuiongelea, lakini pia naitumia mimi kama mwenyekiti basi kurani mambo ya kwaya pia.
Okay. Na mtazamaji unatazama Sauti Live, kama ndio kwanza unaungana nasi, ni kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka kigango cha Mtakatifu Cyriakus, parokia Mtakatifu Martin wa Tours, Mbagala Kizinga, lakini kwa jina lingine tunasema Kilungule, si ndio? Kama una lolote la kutaka kufahamu mtazamaji, unaweza ukatutumia ujumbe wako, tafadhali usipige, naona simu nyingi zinaingia kupitia 0767303038, lakini ukitazama katika runinga yako zinapita chini, basi unaweza ukatutumia ujumbe, lakini tafadhali tunaomba usipige, unatupa mkanganyiko kidogo. Mwalimu, unaionaje sanaa ya muziki mtakatifu kwa sasa?
Sanaa ya muziki mtakatifu sasa hivi kiukweli muziki umekuwa, muziki umekuwa, tunajaribu kwenda na hii digitali. Tunamshukuru Mungu kwa haya yote. Tunaona hata kazi zinazotoka mastudio kwa kazi zinakuwa nzuri tofauti na zamani. Kwa hiyo kwa kiasi chake muziki umekuwa, tunamshukuru Mungu. Yeah.
Muziki umekuwa kama mwalimu anavyosema, vikundi vingi vinakuwepo ndani ya kwaya, wanatoka katika kwaya wanakwenda kufanya muziki, na ni muziki ule ule mtakatifu, wanafanya kile ambacho kinafanyika ndani ya kwaya, lakini wao wanaamua kukaa pembeni na kuunda grupu zao wakifanya kazi hiyo hiyo ya uinjilishaji. Hii unalionaje?
Hiyo ni katika mazingira ya uboreshaji. Kwa sababu vikundi hivyo pia ndo vinazalisha. Kuna nyimbo moja tumeifanya ya solo tunaita hiyo, basi ile mtu kupelekea kujitenga pembeni na kufanya ya kwake, lakini ni kwa mziki huu, basi anaongeza juhudi za pekee yake. Mwisho wa siku tukija kuungana naye tunafanya kitu kizuri. Sisi tunakubaliana na hilo na tunalisupport.
Na mtazamaji, tayari inaweza kusoma jumbe yako. Mwenyekiti, mimi nikushukuru, unaweza kuchukua nafasi. Makofi kwa mwenyekiti jamani. Haya, nisome ujumbe wako kwa wewe ambaye tayari umenitumia. Tafadhali naomba usipige simu, tuma ujumbe wako, nitausoma tu, wala usijali. Unatazama Sauti Live kama ndio kwanza unaungana nasi, na ni kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka kigango cha Mtakatifu Cyriakus Kizinga, si ndio jamani? Ndio. Si ndio Kizinga jamani? Mimi nataka sauti hivyo hivyo za Kizinga. Si ndio sauti za Kizinga hizo jamani? Haya, huyo anaitwa Anita kutoka parokia ya BMC Mshindo, Iringa mjini. Halo, nimewapenda sana, sauti tamu, umependeza sana, pamoja na mtoto wa Yuda. Mtoto wa Yuda ndo mimi. Asante sana kutoka Iringa. Mapendo jamani. Daima. Mapendo. Huyu ni Suzi anasema jamani, huyo mtoto nimempenda na nifurahisha jamani, wamependeza sana wanakwaya.
Asante.
Nataka kusikia asante za Kizinga jamani.
Asante.
Yes, tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana.
Wanakwaya anaitwa yeye Ekrala John yupo Sumbawanga. Mungu awabariki, mnaimba sana. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Wanakwaya wamenoga sana, hasa nimependezwa sana na sare ya wanaume. Hongera zao kwa utume. Wanaume mpo? Mpo? Huyo amependezwa huko jamani. Haya, yeye ni Fides Martin yuko King'ori, Arusha huko. Anaitwa Paulina Peter kutoka Chamwino Ikulu Dodoma. Tumwimbie Bwana
katika roho na kweli.
Mtangazaji umependeza jamani, sauti ya pili inanifurahisha hatari. Na mtoto mzuri, hongera zake sana. Haya, nasema jamani, wanakwaya mmependeza sana, huyo mtoto jamani, hongera yake, nampenda sana. Tumsifu Yesu Kristu. Yeye ni Severa kutoka Kilimanjaro, jimbo la Moshi, parokia Familia Takatifu Hai. Kikweli kwaya ya Cyriakus iko vizuri, ila mchangamke tena jamani, muongeze kuchangamka, si ndio? Anasema kuna yupo dada mmoja hapo amevaa rozali, sauti ya kwanza, anaimba kwa uchangamfu, anatabasamu kama lote. Ndio huyu jamani, Hebu mpe salamu kidogo.
Tumwimbie Bwana
katika roho na kweli, kwa niaba yake namuitikia.
Namshukuru sana, asante, nitajitahidi.
Wacha wewe. Watu na tabasamu zao jamani, Haya jamani, muongeze tabasamu jamani. Oho. Anasema yeye ni Mwalimu Raymond Mushi wa Mrombo Arusha. Tumsifu Yesu Kristo anakwaya. Mnaimba vizuri sana na wamependeza sana, mtangazaji naye amependeza. Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Giveness Mpika kutoka parokia Tosamaganga, jimbo la Iringa, kigango cha Msosa. Hakika nimempenda huyo mtoto, Mungu amjalie hivyo hivyo, aendelee vizuri na utume wake. Jamani, mtoto mwenyewe ndio huyu. Sauti ya kwanza. Uliniambia unaitwa?
Arodia.
Arodia, sauti ya kwanza anaungurumisha ndani ya kwaya Mtakatifu Cyriakus. Si ndio jamani? Ndio. Mapendo daima. Daima. Mapendo. Wanakwaya mko juu, muendelee na moyo huo. Yeye ni Mama Aileen kutoka Manyara. Mapendo tena. Daima. Ongera mtoto Arodia, mwambie aongeze bidii zaidi. Huyo huyo Mama Irene kutoka Manyara. Jamani baba mtoto jamani baba mama mtoto wanaimba, Mungu awabariki na wapenda. Karibuni Tunduma. Naitwa Margaret Pila. Asante sana Margaret kutoka Tunduma. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Anasema wapo hapa Buguruni tunakuja. Waamini pia waliulizia kuhusu namba za kupiga simu live, kama nafasi hiyo itakuwepo wakiwa wanafuatilia. Oh. Haya, asante mtazamaji. Nambari yetu inapita chini ya runinga yako kama unafuatilia kipindi, lakini si vibaya nikakukumbusha ni 0767303038 ndio nambari yetu ya ujumbe mfupi. Tafadhali usipige kama ulivyoomba kupiga hapa, tuma ujumbe wako na utawafikia. Dakika chache kuelekea mapumziko, naomba kupunguza jumbe nyingine chache. Jumbe nyingine chache. Kumbuka tuko na kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka parokia ya Kizinga, si ndio? Lakini ni Kigangoni, kigango cha Mtakatifu Cyriakus. Tumwimbie Bwana
katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana.
Wanakuwa wamependeza sana, nimempenda huyo mtoto anaimba vizuri sana. Yeye anaitwa Specioza kutoka parokia ya Nkinga, jimbo kuu la Tabora. Tumwimbie Bwana Yeye ni Ilda Tesha kutoka parokia Teule Huruma Rombo.
katika roho na kweli.
Nimependa sana, nimempenda sana huyo mtoto jamani, anaimba vizuri sana. Tumwombee Mungu azidi kukua hivyo alivyo. Nimependa sana pia kweli kwaya wanaimba vizuri, Mungu awabariki sana.
Amina.
Na mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, nitarejea, baki na mimi.
Ebola ni ugonjwa hatari wa mlipuko unaosababishwa na virusi vya Ebola vinavyopatikana kwa wanyama kama vile sokwe, swala, kima na popo. Ugonjwa huu huambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu ama binadamu kwa binadamu kwa njia ya haraka zaidi kwa kula ama kugusa viungo na majimaji ya wanyamapori wenye maambukizi.
Ya ugonjwa huo. Ugonjwa wa Ebola hauenezwi kwa njia ya hewa bali kwa njia zifuatazo: kugusa majimaji ya mwili kama vile damu, matapishi, jasho, mate, machozi, mkojo ama kinyesi kutoka kwa mtu mwenye maambukizi, kugusa ama kuosha maiti ya mtu aliyefariki kwa ugonjwa huu, kugusa vyombo ama nguo zilizotumiwa na mtu mwenye maambukizi ya virusi hivyo, kujamiana na mtu mwenye maambukizi ya Ebola. Dalili za ugonjwa wa Ebola huanza kujitokeza kwa mtu aliyeambukizwa kati ya siku 2 hadi 21 tangu kupata maambukizi, na dalili hizo ni homa kali, mwili kuchoka, kuumwa viungo vya mwili, kuumwa kichwa na vidonda kooni, kutapika, kuharisha na kutoka vipele katika ngozi. Na baadhi ya wagonjwa hutokwa damu sehemu za wazi za mwili kama vile puani, mdomoni, sikioni, machoni na katika njia za haja ndogo na kubwa, hali inayopelekea kifo ndani ya muda mfupi. Ugonjwa huu hauna tiba maalum, bali kila mgonjwa hutibiwa kulingana na dalili zitakazojitokeza. Kujikinga na Ebola, yatupasa kuepuka yafuatayo: kugusa damu, matapishi, kamasi, mate, machozi, mkojo, kinyesi na majimaji mengine yatokayo kwa mtu mwenye maambukizi ya Ebola. Epuka kugusa wanyamapori wakiwa hai ama mizoga, hasa ya nyani, sokwe, kima, tumbili na swala. Epuka kula nyama ambazo hazijapikwa vizuri, nyama mbichi ama mizoga. Epuka kugusa nguo, matandiko, kitanda, godoro na vyombo vilivyotumika na mtu mwenye maambukizi. Nawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni, ikiwemo kutumia vitakasa mikono. Epuka kugusa ama kuosha maiti ya mtu aliyefariki kwa Ebola. Toa taarifa kituo cha huduma za afya unapoona mtu mwenye dalili za Ebola ama zinazofanana na hizo. Jikinge, tuishinde Ebola. Imetolewa na Tanzania Interfaith Partnership kwa kushirikiana na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania chini ya ufadhili wa UNICEF.
Uliniona toka mbali.
Mtazamaji wa Tumaini TV, bado tunaendelea kutafakari ama kuendelea kufanya shangwe juu ya Yesu wetu wa Ekaristi Takatifu. Jumapili ni sherehe ya Ekaristi Takatifu kila Dominika, si ndio? Na hii ni Sauti Live, kama ndo kwanza unaungana nasi, shangwe hizi zinakujia mbashara hapo ulipo, unatupata kabisa kupitia nambari yetu ni 0767 3030 38. Tafadhali tuma ujumbe wako, usipige. Na ni kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka kigango cha Mtakatifu Cyriakus, parokia ya Mtakatifu Martin wa Tours Kizinga, ama wanakuita Kilungule, si ndio? Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Na mtazamaji, tunakwenda kupata kusikia sauti tamu tena kutoka kwaya hii ya Mtakatifu Cyriakus. Karibu.
Ni kwa neema tu, kuishi kwangu ni kwa neema ya Mungu, si kwa matendo mema, mapenzi yangu ni kwa neema yako. Ni kwa neema tu, kuishi kwangu ni kwa neema ya Mungu, si kwa matendo mema wala mapenzi yangu, ni kwa neema yako. Niseme nini Mungu wangu zaidi na shukuru, nitakusifu Mungu wangu ningali hai. Pokea sifa Mungu wangu, ninakupa pokea. Niseme nini Mungu wangu zaidi na shukuru, nitakusifu Mungu wangu ningali hai. Pokea sifa Mungu wangu, ninakupa pokea. Bwana ni jabali langu na boma langu, Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu. Katika shida zangu nalimwita Bwana akanisikia, akashuka akaniponya na adui zangu.
Mema wala mapenzi yangu, ni kwa neema yako. Ni kwa neema tu, kuishi kwangu ni kwa neema ya Mungu, si kwa matendo mema wala mapenzi yangu, ni kwa neema yako. Niseme ni Mungu wangu zaidi na shukuru, nitakusifu Mungu wangu ningali hai. Pokea sifa Mungu wangu, ninakupa pokea. Niseme ni Mungu wangu zaidi na shukuru, nitakusifu Mungu wangu ningali hai. Pokea sifa Mungu wangu, ninakupa pokea. Mimi kwa uwezo wangu siwezi lolote, bila neema ya Mungu siwezi lolote. Naomba neema ya Mungu iwe katika maisha yangu, nitakapo na nirudipo ikanizunguke. Ni kwa neema tu, kuishi kwangu ni kwa neema ya Mungu, si kwa matendo mema wala mapenzi yangu, ni kwa neema yako. Ni kwa neema tu, kuishi kwangu ni kwa neema ya Mungu, si kwa matendo mema wala mapenzi yangu, ni kwa neema yako. Niseme ni Mungu wangu zaidi na shukuru, nitakusifu Mungu wangu ningali hai. Pokea sifa Mungu wangu, ninakupa pokea. Niseme ni Mungu wangu zaidi na shukuru, nitakusifu Mungu wangu ningali hai. Pokea sifa Mungu wangu, ninakupa pokea.
Wakati wa matatizo, kimbilio langu kwa Mungu. Wakati wa kufurahi na mtukuza Mungu wangu. Ananipenda, ananilinda, amenipa na uhai bure. Kwa nini nisimsifu Mungu wangu?
Ni kwa neema tu, kuishi kwangu ni kwa neema ya Mungu, si kwa matendo mema wala mapenzi yangu, ni kwa neema yako. Ni kwa neema tu, kuishi kwangu ni kwa neema ya Mungu, si kwa matendo mema wala mapenzi yangu, ni kwa neema yako.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Tumwimbie Bwana
Katika roho na kweli.
katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana.
Na mtazamaji, hata mimi natangaza hapa mbele yako ni kwa neema yako tu, si ndio? Sio kwamba ni mwema sana ama naweza sana ama najua sana, ni kwa neema yako tu tunaweza kuwepo hata wakati huu, si ndio? Wenzetu wengine hawapo, wengine wako hospitali, lakini kwa neema yako tunaendelea kukusifu na kuona fahari juu yako. Unatazama Sauti Live na ni kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka kigango cha Mtakatifu Cyriakus, parokia Mtakatifu Martin wa Tours Mbagala. Kabla sijakwenda kuzungumza na mwalimu, naomba kwa dakika 3 ama 2 nipunguze. Mwalimu upo? Mbona nilivyosema mwalimu anatabasamu hao? Eti mwalimu mnampenda? We, makofi kwake. Haya jamani, ni mapendo hayo ndani ya kwaya Mtakatifu Cyriakus. Naomba nipunguze walau ujumbe chache, alafu tuzungumze na mwalimu. Mapendo Anasema anaitwa Adrian kutoka kigango cha Kagera Sugar.
Daima.
Kwaya Mtakatifu Cecilia anasema kweli nimewakubali. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristu. Ni Christina wa Dodoma Mpwapwa, na waombea sana au wanakwaya Mtakatifu Cyriakus. Huyo mtoto machozi amenilengalenga jamani. Anasema Roho Mtakatifu amuongoze. Haya, anasema kuna dada namfananisha hapo, sauti ya kwanza, anatoka parokia za ukanda wa Ndanda, jimbo Katoliki Mtwara. Kweli kuna Mtwara hapa? Tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Katika roho na kweli tumwimbie Bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Flora Samueli Barnaba.
Ndio watokea Mtwara wewe? We. Mtwara unatoka parokia gani kule?
Mtwara natokea parokia ya Mnero, inaitwa parokia ya Mnero hivyo hivyo.
Haya, msalimie huyu mtazamaji ambaye anakutazama hapa, yani ndugu yako huyo, kwa kilugha cha kule kwenu haujui shoga yangu. Umesahau eh? Umetoka Mtwara siku nyingi eh? Basi mpe neno moja yule mtazamaji ambaye amekufananisha.
Nampenda sana.
Wacha we. Anakupenda sana, anakwambia ni yeye, ni kweli kwao ni Mtwara na ametokea huko Mtwara. Haya, tunasonga mbele mtazamaji. Wanakwaya wako vizuri, huyo mtoto ana kipaji, asaidiwe kufikia malengo. Yeye ni Gideon Hamaro kutoka Geita. Mama Rodia, umesikia? Arodia afikie malengo eh? Tumsifu Yesu Kristu. Wanakwaya ametokelezea, lakini huyo mtoto mumsapoti awe kama nini? Anasema awe kama dada uliyevaa rozali. Wacha we. Tumsifu Yesu Kristu. Nimekupenda na tabasamu lako, barikiwe sana. Jamani, mwenzenu ana tabasamu ujue. Sio kwamba nyinyi hampendwi, mnaficha tabasamu zenu, si ndio eh? Haya, watu na tabasamu zao. Mwalimu yuko wapi mwalimu? Njoo basi mwalimu tuzungumze. Tukufahamu kwa jina lako mwalimu.
Kwa majina anaitwa Canisius Regius Kasoni, ni Mfipa mmoja.
Mfipa mmoja. We, umetoka Sumbawanga.
Biblia.
Sehemu gani pale?
Hizi ya parokia ya Mtakatifu ya Epifania kanisa.
Okay. Nilifika pale.
Ndio.
Kumbe ndo nyumbani. Wacha we. Haya jamani, wadau wa Sauti Live pale Sumbawanga, ndugu yenu huyu hapa leo niko naye. Na mimi najidai kwamba nilifika parokiani kwao, kanisa kuu, si ndio? La Mtakatifu Epifania. Basi mwenzako nilibahatika kuwa na kwaya za kule wanaita dekania ya kati. Ulitazama Sauti Live lakini?
Hapana.
Basi nilikuwa nao ndugu zako wale kama wiki mbili zilizopita. Tulifanya kipindi kule Sumbawanga. Watu wanasema Sumbawanga ni mji ambao umezaa walimu wengi sana wa muziki mtakatifu. Hili lina ukweli?
Naamini hivyo. Ina ukweli.
Kwa hiyo nawe kwa sababu umezaliwa Sumbawanga nawe ndio maana ukawa mwalimu.
Hapana, hiki ni kipaji.
Ni kipaji.
Yeah.
Kwa hiyo vipaji hivi vinawajia watu wa Sumbawanga sana sana tu ama?
Hapana, ni mikoa mingi tu hapo, lakini kwetu sisi wapo wengi sana.
Ualimu wa muziki mtakatifu ni moja kati ya ndoto zako?
Ndio, ilikuwa ndoto yangu.
Lini ulianza
Nimeanza mwaka 2017 kujifunza.
kujifunza muziki? Kwa hiyo umesomea muziki?
Nilianza sikuwa darasani, nilijifunzia mtaani, kuna mwalimu ambaye alikuwa ananifundisha. Baada ya hapo niliingia darasani, kwa nina cheti cha nanili moja tu.
Wacha we. Lakini una mpango gani sasa kuongeza elimu ya muziki mtakatifu?
Bado mambo yakikaa sawa, changamoto zikipungua za maisha, nitajiendeleza zaidi kimuziki.
Okay. Sasa hivi kumekuwa na walimu wengi sana, kila kukicha utasikia fulani naye ni mwalimu, Mama Rodia naye mwalimu. Kajifunza wapi Mama Rodia? Sisi hatujajua. Lakini walimu wanakuwa wengi sana. Pengine wanaonekana hawana zile sifa ambazo zinatakiwa mwalimu wa kwaya, mwalimu wa muziki mtakatifu awe nazo, lakini wakiendelea kufanya hizi kazi. Hili unalionaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu kwanza niliona ni jambo zuri kuwa na walimu wengi, na mimi natamani hivyo. Ndio maana hata katika kwaya yangu hii huwa naalika walimu mbalimbali wakuja kunisaidia, kwa sababu naweza nikawa sipo siku nyingine nikawapigia simu wakaja wakanisaidia. Pia kuwa na walimu wengi Ni jambo zuri pia, tunakatishwa tamaa na walimu hasa wakubwa. Ukizingatia labda unaweza ukaona muomba kitu hiki akuelekeze, anakuzungusha, anakufanyia hivi. Kwa hiyo pia ni changamoto pia zipo hizo. Ndio.
Ushawahi kukutana nalo hilo?
Ndio, nimekutana nalo mara nyingi tu.
We. Kwa hiyo ukamwambia mwalimu nisaidie hapa nataka kufahamu kitu fulani, lakini anakupiga chenga.
Ndio.
Ulijisikiaje usiku ndugu?
Nilijisikia vibaya, lakini nimejaribu nimetafuta walimu wengine ambao na wenyewe pia ni wakubwa, walinielekeza, akiwepo Mwalimu Fidelis Kashumba. Nakumbuka niliwahi kukutana naye kwenye kikao cha walimu cha jimbo. Nilimuuliza baadhi ya maswali, alinisaidia. Nashukuru kwa sababu yale ambayo wale wengine walininyima, yeye alinisaidia. Namshukuru sana.
Jamani, baadhi ya walimu ambao mnatazama kipindi hiki popote pale mlipo, tunafanya kazi ya Mungu jamani, si ndio? Ili kazi isonge mbele lazima tushirikishane, si ndio? Mimi siwezi kusimama hapa pasipokuwa na kwaya, si ndio? Na nyinyi hamwezi kusimama kuimba vizuri kama mwalimu hayupo. Si kila mtu anazaliwa anajua. Ushirikiano ni kitu muhimu sana jamani walimu, tunawapenda, sio wote lakini baadhi. Tusiwe na roho za choyo, si ndio? Siku moja tukutane mbinguni basi tuimbe wote jamani, au sio? Na mtazamaji unatazama Sauti Live na niko na mwalimu wa kwaya ya Mtakatifu Cyriakus. Mwalimu ni mwalimu pekee katika hii kwaya?
Ndio.
We, hauna hata msaidizi?
Hapana, sina.
Mwenyekiti, hebu njoo hapa. Mwenyekiti, sasa inakuwaje? Mwalimu peke yake siku akaumwa sasa ndio mnaandaa misa ya Jumapili.
Sawa sawa.
Nani anafanya kazi?
Kama alivyotangulia kusema mwalimu awali, sisi wenyewe tulishakutana na changamoto nyingi sana za walimu. Kama tunavyofahamu, ingawaje tunafanya mziki mtakatifu, lakini walimu siku hizi wanafanya biashara.
We.
Walimu wanafanya biashara, ukimtaka mwalimu basi mambo yanakuwa mengi, mumgaramie, mumlipe. Adhiweli kama yeye akija asali anakuja kwa ajili ya kazi, wanasahau. Kwa nini tupo naye huyu na kwa nini tupo yeye yupo peke yake? Kwa sababu kwanza tumeona mwalimu kweli anafanya utume, japokuwa ni talanta ni kipaji, lakini anafanya utume. Yaani huwezi amini hata hizi nyimbo mpaka tumeenda kurekodi ni yeye alikuwa anatuletea walimu wengine kwa gharama ambazo yeye anazijua, hajawahi hata kutushirikisha na tukafanikiwa.
Jamani, mpigeni makofi sana mwalimu. Mwalimu anajitoa eh? Tutakutana mbinguni.
Amina, amina.
Ndio. Labda cha kuongezea hapo kwa walimu hasa jimbo letu hili, kuna baadhi ya walimu sio kwamba wana status kubwa sana, lakini wanakuwa ni vyanzo vya migogoro kwenye kwaya, hata kwaya kufa. Ya walimu ambao wapo kibiashara wanafahamika, lakini niwaombe tu watambue kwamba sisi tunafanya utume. Mara nyingi mimi nikikutana nao kwenye kwaya, wapo wengine wanakuja wanatulagai, labda wanaongea na mwalimu tofauti ili mwalimu, lakini mwalimu tunamshukuru. Yaani mwalimu amekomaa kwenye utume. Kwanza nafikiri ni mseminaristi hata anavyoonekana tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mwalimu yeye amekuwa akitung'ang'ania sana hata wanapokuja wale wengine, na mimi huwa nafumba masikio kwa watu kama wale. Yaani walimu kama wale mimi kwangu tunasikilizana, lakini naona kabisa hawapo kwenye hali ya utume. Kwa hiyo mimi nishauri kitu kimoja kwamba tutambue sisi tunafanya utume. Na ndio maana tulikuwa 30 na sasa hivi tumebaki 25, kwa sababu kuna wengine tayari wao walikuwa ni mafuta, sisi ni maji. Kwa hiyo kwa hali yoyote lazima wajitenge, na sisi tunaendelea kumtumikia Mungu, tunapambana na tunaamini kupitia sala za watu ambao ni Wakristo wenzetu wabatizwa, tutafanikiwa na tutafanya injili isonge mbele.
Amina sana. Asante sana mwenyekiti. Makofi mengi kwa mwenyekiti jamani. Mtazamaji, Waswahili tunasema penye wengi pana mengi, si ndio jamani eh? Na changamoto wakati mwingine hazikwepeki, lakini basi tuna kila sababu ya kushirikiana na kuona kwamba huu utume wa uimbaji si kwa sababu nafanya kwa ajili ya mwenyekiti basi ikaonekana kwaya hii anayosimamia iko vizuri. Hapana, tunafanya kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu, si ndio eh? Makofi mengi sana. Sanaa ya muziki inaonekana kuchepuka. Muziki mtakatifu inaonekana kuchepuka. Wewe unaliona hili?
Ya, naliona. Na pia inatumiza baadhi kwa sababu Tunafanya vitu ambavyo ni vya kuiga sasa, sio vya utaratibu wa imani yetu sisi. Tunaiga nje ya labda madhehebu mengine, tunaleta kwetu, kitu ambacho kinakuwa sio kizuri. Kwa hiyo naomba kama ni kubaki kwenye msimamo wetu wa imani yetu, tubaki pale pale.
Unafikiri kwa nini hili limetokea?
Mimi nahisi kwanza kwa sababu ya ujuaji na pia ushauri, kutokukubali ushauri. Kuna watu wengine unaweza ukamshauri akakataa, hawezi kukubali ushauri wako kwa sababu anaona bado ni mdogo. Kwa hiyo kushauriwa inakuwa ni ngumu.
Una wito gani kwa walimu na watunzi wa muziki mtakatifu nchini?
Tupendane.
Neno moja tu.
Hilo tu, tupendane.
Hebu rudia tena, waambie walimu jamani, wanakutazama hapa baadhi yao.
Walimu naomba tupendane.
Tazama hapa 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 mwalimu hapa. Waambie walimu wanakutazama hapa.
Walimu naomba tupendane. Hilo tu.
Walimu mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, si ndio? Unatazama Sauti Live na ni kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka parokia ya Mtakatifu Martin wa Tours, lakini ni kigango cha Mtakatifu Cyriakus kilichopo ndani ya parokia hiyo ya Mtakatifu Martin wa Tours, Kizinga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Neno moja kwake paroko. Paroko nani anaitwa? Pascal Bongi ndio anahakikisha utume huu unazidi kusimama, si ndio eh? Nani anaweza kumpa neno moja? Mwenyekiti ama mwenyekiti ameongea sana. Wadada ama kuna yeyote? Mwenye rozali yake na tabasamu. Haya, neno moja.
Neno moja kwa padri wetu Pascal Ribongi. Sisi kama kwaya ya Mtakatifu Cyriakus, kwanza atambue kwamba tunampenda sana, na kwa sala zake kwenye misa azidi kutuombea, na zaidi sisi kama sisi kwaya ya Mtakatifu Cyriakus pia tumuombee. Asante.
Haya jamani, Baba Pascal Libongi, ujumbe huu umetoka kwa kwaya, kwa watoto wako yani, si ndio? Wanakwambia wanakupenda ila uzidi kuwaombea. Unatazama Sauti Live mtazamaji, lakini kwa wakati huu nirejee kwenye jumbe zako ambazo tayari umetutumia kabla ya kwenda mapumziko na kurejea tena kwa ajili ya burudani ya wimbo mwingine kutoka kwaya hii. Mapendo Tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
Daima. katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Anaitwa Labani Pati kutoka parokia ya Kirumba Mwanza, anasema mnaimba vizuri, mbarikiwe.
Amina.
Tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Anaitwa Priska kutoka parokia ya Roho Mtakatifu Nyandeo Kilombero. Wanakuwa amependeza sana, nampongeza huyo mtoto kwa utume wake, Mungu amjalie maisha marefu.
Amina.
Jamani, imependeza sana. Yeye anaitwa Mama Changa, toto la Kitanga kutoka Dom. Asante toto la Kitanga kutoka Dom. Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Elith Deodatus kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga, Kagera. Wanakuwa wamependeza sana jamani, na wewe mtangazaji umependeza sana, Mungu akubariki. Amina sana. Baraka Msemwa huyu kutoka Njombe, nimempenda huyo mama aliyevaa miwani, anaimba vizuri sana. Mama Rodia huyo eh? Haya, tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Joani, anatokea Kigoma. Nimempenda sana mtoto, anaimba vizuri sana. Anasema alafu ni kazuri. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Yeye ni Eliza Joni, nimemtamani huyo mtoto, anataka afike Geita. Mama Arodia. Arodia anatakiwa Geita, upo tayari? We! Mama Rodia anasema uje umchukue. Hongera sana, nyimbo zenu zinatubariki. Yeye kutoka parokia Chanjale, wilaya ya Mwanga, anaitwa Mama Diana. Asante sana. Wanaimba vizuri sana. Yeye ni Mama Irene kutoka Moshi. Asante. Yeye ni Dr. Ephraim Boniface kutoka Tarime. Nimependa sana kwaya inaimba vizuri. Jamani, hata asante.
Asante.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Anaitwa Dorin kutoka parokia ya Mkuu Rombo. Jamani wanakwaya mmedamshi pamoja na mtoto abarikiwe sana. Hongereni sana kwa kuimba na kupendeza. Mtoto kapendeza sana. Yeye ni kutoka parokia Njombe, anaitwa Regina Mpangala. Asante kutoka Njombe. Huyu anaitwa Jacqueline Deo Malosha, yuko mkoa wa Katavi. Nimewapenda waimbaji wote, wamependeza, wanaimba vizuri. Bwana ni mwema. Mungu ni mwema. Kila wakati. Wanakwaya wanaimba vizuri, Mungu awabariki. Anaitwa Neema kutoka Mbezi Makabe. Mapendo. Anaitwa Consolata, anasema hongereni wanakwaya mnaimba vizuri, na pia nimempenda Rodia anavyoimba. Mungu ajalie awe mwimbaji bora. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Hakika wanakwaya wamependeza sana, na huyo mtoto Mungu aibariki hiyo kwaya. Yeye ni Eliza kutoka Moshi. Tumwimbie Bwana. Anaitwa Ida Emmanuel kutoka parokia Mtakatifu Inyasi wa Loyola, jimbo Katoliki la Dodoma. Kwa kweli wanakwaya wamependeza sana, zaidi huyo mtoto anaimba vizuri na anajiamini. Abarikiwe mama mtoto kwa kuwa na kielelezo kizuri cha imani. Amina. Mama Rodia upo? Aya, huyu anaitwa Ildefonsi Zadiusi kutoka parokia ya Bushangaro, jimbo la Kayanga. Anasema da, wanakwaya nawapenda sana na wanaume mmependeza sana. Wanaume mmependeza jamani. Kwa upendo wa Kristu.
Tutumikie na kuwajibika.
Kwa upendo wa Kristu.
Tutumikie na kuwajibika.
Kwa jina anaitwa Agata kutoka parokia Kristu Mfalme Moshi. Kwa kweli nimependa sauti ya kwanza, inaimba vizuri sana, yeye mwenyewe anaimba sauti ya kwanza. Asante sana. Haya, tumsifu Yesu Kristu. Nimependa kwaya ya Kizinga, nimefurahi. Yeye ni amefurahi na mama watoto wake. Aise, amebananisha sana ujumbe, lakini asante, ujumbe wako umefika na sisi tumefurahi pia kwa sababu umeweza kushiriki pamoja nasi. Anaitwa Helena kutoka parokia ya Yohane Paulo wa Pili, Singida. Anawatakia utume mwema, wanakwaya wanaimba vizuri sana. Mapendo. Mama Aileen wa parokia ya Bashnet, jimbo la Mburu, mkoani Manyara, nawapongeza sana wanakwaya, mmependeza sana, muendelee na moyo huo huo na Mungu awabariki. Anaitwa Filina Kahindi wa Same, Kilimanjaro. Kwaya inaimba vizuri sana, mbarikiwe na muwe na Jumapili njema.
Asante na kwako pia.
Asante kwa niaba. Tumsifu Yesu Kristu. Yeye ni Leticia Frederick kutoka Mwanza, jimbo kuu. Nimempenda sana huyo mtoto, anaimba vizuri sana. Pia tabasamu analiachia. Haya jamani, mwachie tabasamu. Mama Baraka kutoka Shinyanga, wanakwaya wote hongereni, imependeza sana.
Asante.
Mama Baraka tena umerudia tena, asante, tumekusoma Mama Baraka. Mama Baraka tena jamani, tumekusoma Mama Baraka tena. Haya, tunakwenda kwenye ujumbe mwingine. Yeye ni Yekonia Haule kutokea Mkongo Njala Matata, anasema kwa kweli wako vizuri, wajikaze. Mnakufahamu Njala Matata? Aise. Ni wapi huko? Hebu tuambie jamani, Njala Matata, Yekonia. Tuambie ni wapi? Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Sauti ya tatu anaimba kwa kujidai, hongereni sana. Anaitwa Koreta Michael kutoka jimbo la Moshi, parokia ya Kristo Mfalme. Sauti ya tatu. Naomba mjidai hata kwa beti moja hivi. Niwasikie kidogo sauti ya tatu jamani. Nione mkijidai. Katika heri lakini, si ndio jamani eh? Wanajidai katika heri. Sauti ya tatu.
Tunapoingia nyumbani mwako tukutambue wewe ndiwe mtukufu. Tunapotafakari neno lako tukutambue wewe
mtukufu. Pokea sifa, heshima na thamani vyako daima. Heshima na thamani
Ni zako daima.
Pokea sifa,
heshima na thamani vyako daima.
Heshima na thamani
Ni vyako daima. Na Mtazamaji, ni sauti ya tatu hiyo, umesikia mbwembwe zao eh? Lakini wako vizuri jamani, si ndio eh? Makofi kwa sauti ya tatu jamani. Na mtazamaji, kabla tujakwenda mapumziko, nisome jumbe mbili. Anaitwa Deus Dedit. Huyu anasema anatokea parokia Mtakatifu Yosef Katoro Geita. Anapongeza sana wanakwaya, mnaimba vizuri sana. Anaitwa hajatuambia jina lake huyu, nashindwa kulisoma. Mapendo Daima. Anasema natutazama kutoka Kahama. Nimependa sauti ya tatu. Asante sana kutoka Kahama, sauti ya tatu jamani. Mmelala upande mzuri leo eh? Kawaida yao anakuambia mtazamaji, unatazama Sauti Live kama ndio kwanza unaungana nasi, na ni kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka parokia ya Mtakatifu Martin wa Tours Kizinga, lakini hawa wako katika kigango cha Mtakatifu Cyriakus. Hivyo basi ni kwaya ya kigango cha Mtakatifu Cyriakus. Tunakwenda mapumziko mtazamaji, tutarejea, usiende popote.
Ni asubuhi na mapema. Ungana nasi katika kipindi cha kahawa au chai Jumatatu mpaka Ijumaa kwa taarifa ya habari, mapitio ya vichwa vya habari vya magazeti na meza ya mazungumzo. Ni kuanzia saa 12 na dakika 30 asubuhi mpaka saa 2 na dakika 30 asubuhi. Usikose.
Karibu katika kipindi
Vijana Club kila siku ya Jumatano saa 2:30 usiku na marudio ni Jumapili saa 7:30 mchana na Jumanne saa 4 kamili asubuhi kupitia Tumaini Television ndani ya kisimbuzi cha Azam, channel namba 470.
Familia bora
katika nyumba aminifu.
Katika nyumba aminifu,
familia bora.
Ewe baba, mama, kijana, wazee na wastaafu wenzangu,
Kipindi hiki ni mahususi kabisa katika uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu familia, jumuiya, lakini pia jamii yote kwa ujumla. Yote katika kujenga familia iliyo bora katika nyumba aminifu.
Hakika Television Tumaini kumenoga na maisha ya familia na wanafamilia bora katika nyumba aminifu. Utakuwa nasi mubashara kila Jumapili kuanzia saa 12 jioni hadi saa 1, na utakuwa na fursa ya kuweza kuuliza maswali, kuchangia maoni yako, na yote katika kujengana, kuhakikisha familia zetu zinakuwa bora, zenye amani na furaha, hasa katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Lakini yote haya unayapata hapa hapa Television Tumaini. Usipange kukosa kipindi hiki.
Ni changu, ni chako, ni chetu sote.
Unataka kufahamu zaidi kuhusu parokia yako? Tazama Ijue Parokia kila Jumamosi saa 1 kamili usiku hapa Television Tumaini. Ipe nafsi yako tumaini.
Uliniona toka mbali.
Ni mengi yako tayari, lakini watumishi wachache. Basi tumwombe Bwana wa mavuno awapeleke watenda kazi, na mimi hapa nimeitika, nipo tayari kukutumikia kwa moyo mweupe na moyo radhi. Unitume mimi, nitume Bwana, kwa moyo mweupe na moyo radhi. Unitume mimi, nitume Bwana.
Unitume mimi, nitume Bwana.
Umenipa Roho Mtakatifu ili aniongoze kila nitendalo. Nitume Bwana katika shamba lako. Mavuno ni mengi yako tayari, lakini watumishi wachache. Basi tumwombe Bwana wa mavuno awapeleke watenda kazi, na mimi hapa nimeitika, nipo tayari kukutumikia kwa moyo mweupe na moyo radhi. Unitume mimi, nitume Bwana, kwa moyo mweupe na moyo radhi. Unitume mimi, nitume Bwana. Nimeisikia sauti yako Bwana, nipo tayari kukutumikia. Nitume Bwana katika shamba lako. Mavuno ni mengi yako tayari, lakini watumishi wachache. Basi tumwombe Bwana wa mavuno awapeleke watenda kazi, na mimi hapa nimeitika, nipo tayari kukutumikia kwa moyo mweupe na moyo radhi. Unitume mimi, nitume Bwana, kwa moyo mweupe na moyo radhi. Unitume mimi, nitume Bwana.
Tangu tumboni mwa mama yangu uliniteua mapema nikutumikie. Umenitia mafuta niende kuutangaza wokovu wa watu.
Umeniita Bwana nikutumikie, nikaihubiri Injili yako. Nimesikia Bwana, nimeitikia, unitume mimi, nitume Bwana. Tushangilie, tushangilie, huku tukimshukuru Mungu wetu. Nimeitika, nitume Bwana, unitume kutangaza neno lako. Mavuno ni mengi yako tayari, lakini watumishi wachache. Basi
Kutumikia kwa moyo mweupe na moyo razi kabisa kuweza kufikisha Injili ya Bwana kupitia utume huu wa uimbaji. Na wewe upo tayari eh? Unatazama Sauti Live kama ndio kwanza unaungana nasi, na ni kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka kigango cha Mtakatifu Cyriakus, parokia ya Mtakatifu Martin wa Tours, Mbagala Kizinga. Naam, sauti zao ni nzuri sana. Hebu jishangilieni jamani. Mnaimba vizuri sana, hongereni sana. Na mtazamaji, kupitia 0767303038 ndio nambari yetu ya ujumbe mfupi. Tafadhali usipige, lakini kama unaungana nasi nambari hii inapita hapo chini ya runinga yako. Kwa jina anaitwa Jackson Nditi kutoka kigango cha Kristo Mfalme Duga. Anasema nimependa sauti ya tatu huyo mkaka kama mimi. Yupi huyo? Sauti ya tatu jamani, mko vizuri eh? Hongera sana mwalimu. Anasema tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Veronica Joseph kutoka parokia ya Kristu Mfalme Lwamlimi, Jimbo Katoliki Musoma. Jamani, kuimba ni raha eh? Anasema kuimba ni kusali mara mbili, kuimba ni afya. Ukiimba afya inaimarika kiakili, kimwili na kiroho, uzeeki mapema. Ni kweli eh? Je, kuna wajina wangu humo, yeye anaimba sauti ya ngapi? Jina lake anaitwa Veronica. Kuna Veronica hapa? Hakuna Veronica jamani, pole Velo. Mwalimu Emmanuel Bayo kutoka parokia ya Mhunze Kishapu, Jimbo Katoliki la Shinyanga, na kwaya wote hongereni kwa kupendeza. Anasema nawatakia utume mwema wa kumtangaza Kristu. Mtoto amependeza na kujiamini.
Asante.
Arodia jamani, makofi kwake. Anaitwa Aurelia Martin wa jimbo la Mbulu. Napenda sauti ya tatu wanavyoimba, wanaimba wamwimbie ubeti mmoja, nitabarikiwa sana. Lakini si tulishakuimbia jamani, au sio wewe? Eti jamani, au sio huyu? Sio huyu? Basi jamani, sauti ya tatu, mimi ni nani hata nikatae jamani eh? Si ndio eh? Sauti ya tatu jamani, hata ubeti mmoja. Mtazamaji anatamani kusikia hata ubeti mmoja, sauti ya tatu tafadhali.
Tunapoingia nyumbani mwako tukutambue wewe ndiwe, tunapotafakari neno lako tukutambue wewe mtukufu.
Pokea sifa, azamani vyako daima, heshima na azamani vyako daima.
heshima na
Pokea sifa, heshima na azamani vyako daima.
Jishangilieni jamani. Mimi nimemalizikia kuona mwanya tu kule. Mtazamaji, ni kwaya ya Mtakatifu Cyriakus kutoka kigango cha Mtakatifu Cyriakus, parokia ya Kizinga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ndio sauti zao tamu ambazo unapata kuzisikia kupitia hapa Tumaini TV ndani ya Sauti Live. Anaitwa Kamili Kleti Gwandu kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu anawapongeza sana tena sana wanakuwa parokia ya Kizinga. Hongereni sana, Mungu ni mwema kila wakati, asanteni.
Asante.
Benadeta kutoka Kisangara, parokia ya Roho Mtakatifu Chanjale. Nimependa mnavyoimba na wote mmependeza sana, Mungu hawabariki sana.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Yeye ni Teresia Kaniki kutoka Yombo. Mtangazaji umependeza pia, nimempenda huyo mtoto, ameinjilisha vizuri sana. Asante sana Arodia jamani. Haya, anaitwa Suzi. Kikweli wanaimba sana, nampongeza huyo mtoto akuwe huku akimwimbia Mungu. Tumaini letu
Kristo.
Nimewakubali, mpo vizuri sana. Yeye ni Emmanuel Beatu Sindaki. Tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Anasema huyu mwalimu mbingu yake inamhusu kwa utume huo. Yeye ni Lucy kutoka Shinyanga. Mwalimu, mbingu inakuhusu. Ni Rusi jamani huyu. Mungu awabariki sana jamani, mnaimba kama hamtaimba tena kesho. Safi sana. Yeye ni Mama Changa, toto la Kitanga, toto la Kitanga jamani hili. Haya. Haya, anasema wanakwaya wote Mungu awabariki sana, nabarikiwa sana nyimbo zao na nyimbo zao. Anaitwa Lemi, anapatikana Katoro Geita, parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Jamani, ndugu zetu wa wapi huko? Mbona siwasomi huku? Au ndio jumbe nyingi sijafikia? Wa wapi kule? Mbagala Kizinga, si ndio eh? Haya, anasema ujumbe huu ni kwa mwalimu wao. Mwalimu, hongera sana, uko vizuri, ila jitahidi waweze kwenye pumzi, waweze kupumua angalau kwa kupokezana, itapendeza zaidi. Mwalimu, ujumbe wako huu. Yeye kwa jina anaitwa Mary Wajina huyu kutoka Iringa. Nimependa sauti zao kwa kweli, Mungu awatangulie.
Amina.
Mapendo daima.
Daima. Mapendo.
Huyu ni Suzani, anasema anatamani wiki ijayo, ananiambia mimi Suzani, wiki ijayo niende kwao parokia Mtakatifu Clara. Ni Clara wa wapi huyu? Magole, kwaya ya Dominic Savio. I say tuwasiliane basi jamani, si ndio eh? Haya, kwa jina anaitwa Evans Tumaini kutoka parokia ya Vuawa Songwe, Jumuiya Mtakatifu Don Bosco. Nawapongeza kwa kweli, mpo njema sana. Na mtazamaji unatazama Sauti Live na leo tunaimba pamoja na kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka kigango cha Mtakatifu Cyriakus, parokia ya Kizinga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Wakati huu tupate kusikia tena sauti zao tamu na nzuri. Karibuni.
Jina tukufu la furahisha na kutuliza hata Ave Maria, Ave Maria, siku zote wakisema siku zote mwisho Ave Maria, Ave, Ave Maria, jina tukufu la wafukuza pepo wabaya, jina Maria, jina tukufu la furahisha la tutuliza. Ave Maria, Ave Maria, siku zote wakisema siku zote mwisho Ave Maria, Ave, Ave Maria, wakisema siku zote mwisho Ave Maria, Ave, Ave Maria. Awapendeza watakatifu. Jina Maria, jina tukufu la wapendeza watakatifu, jina Maria, jina tukufu la furahisha la tutuliza. Hata Ave Maria, Ave Maria, siku zote wakisema siku zote mwisho Ave Maria, Ave, Ave Maria, wakisema siku zote mwisho Ave Maria, Ave, Ave Maria.
Mapendo jamani, daima, daima. Jina Maria ni jina tukufu sana. Mtazamaji, tunakumbushwa kuendelea kusali Rozari Takatifu. Si tu kipindi kile cha mwezi wa Rozari, bali wakati wote tuendelee kumwomba mama yetu Bikira Maria ili aondoe hata zile changamoto za walimu katika kwaya, si ndio? Mambo yabaki sawa. Tunasali Rozari lakini ndio. Haya mtazamaji, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, lakini kwa wakati huu nisome jumbe zako kwa wewe ambaye umenitumia. Kristu tumaini letu, tumaini letu. Kristo. Kwa jina naitwa Evans Tumaini kutoka jimbo la Mbeya, parokia ya Vwawa Songwe, Jumuiya Mtakatifu Don Bosco. Unawapongeza tena, asante, nimesha kusoma. Anasema Meriuda, siku moja Sauti Live mje parokia ya Ngarenaro Babati. Anaitwa Lucy kutoka Babati. Asante sana Lucy, tutafika Babati usijali. Haya, anasema yeye ni Mama G kutokea Tarime. Nawapenda sana, mmependeza pia mna sauti nzuri.
Asante.
Tumwimbie Bwana Anaitwa Vitalis Rafael kutoka parokia Mtakatifu Yohana wa Msalaba, Malamba Mawili, Dar es Salaam.
katika roho na kweli.
Hongereni wanakwaya Mtakatifu Cyriakus, mnapendeza mkiwa katika utume wa uimbaji. Nawatakia utume mwema, msichoke kumwimbia Bwana. Nimefurahishwa na uimbaji wa sauti zenu.
Amina.
Kwa jina anaitwa Gerwada kutoka jimbo la Songea, parokia Mji Mwema. Kwa kweli wanakwaya hawa wapewe sifa, wanaimba vizuri sana.
Asante.
Hata mjishangilie jamani. Mnaimba vizuri sana jamani.
Asante.
Aisee, hakika wamefundishwa kweli, yani ubeti kwa ubeti. Hongereni sana. Yeye ni Isaka Msangawale kutoka parokia Kristo Mfalme. Ameandika bara, karibuni huku bara jamani. Bara ni wapi huko ndugu yangu? Bara kubwa hiyo. Ehe. Ni kwenu huko eh? Nimesikia anasema kwetu huko. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa jina anaitwa Elizabeth Ngairo, yupo parokia Ulete. Sio Utete jamani. Anasema ameimba vizuri sana na sauti zipo vizuri.
Amina.
Aha, anasema mtangazaji, nimependezwa na sauti yako dada, umeolewa?
Tumsifu Yesu Kristu. Mapendo. Haya, huyu ni Teresia Kanika, mwanakwaya wa Mtakatifu Cecilia, anaomba niwatembelee na wao Yombo Kiwalani. Jamani, tutafika na nyie mtutembelee huku jamani, si ndio eh? Mbona hawa Kizinga wamekuja na nyie Kiwalani mko hapa tu jamani, mnaweza mkafika jamani. Kwa jina anaitwa Berita Bernardo kutoka kigango cha Madalena, parokia ya Ngote. Ujumbe ni kwamba ameimba vizuri na yeye anatamani kuingia kwenye kwaya jamani. Kwani kuingia kwaya shilingi ngapi? Karibu popote ulipo, ni wewe na moyo wako tu na roho yako, si ndio eh? Ingia tu uende ukaimbe katika roho na kweli, hakuna kiingilio. Huyu ni Dagobelti Kahanda, yuko Kijichi, Dar es Salaam, anawapongeza sana. Anasema anampongeza pia huyo mtoto aliye mbele na dada yake mkono wake wa kulia, wanaimba very nice. Kaongea kizungu very nice. Mungu awabariki sana. Anaitwa Dagbrote, asante sana kutoka Kijichi. Anasema ni Mwalimu Erasmus Laswai kutoka parokia ya Mtakatifu Katarina wa Siena Rombo, Jimbo Katoliki la Moshi. Napenda kumpongeza mwalimu wao wa kwaya kwa kupangilia sauti. Dada karibu na kwetu Rombo Kilimanjaro. Usijali, nitafika Rombo jamani. Mapendo daima. Mapendo daima. Anasema mtangazaji na wapongeza wanakwaya ya Kizinga kwa uinjilishaji vizuri. Yeye ni Teresia John, parokia ya Bukene. Anasema karibuni sana kwetu, asante sana, tutafika siku moja Bukene. Tumsifu Yesu Kristu. Yeye ni Jeni Komba wa Maili Mbili Dodoma, na wapenda sana. Hajasikia Jeni jamani. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Methelina kutokea Shinyanga Kitangili. Mmeimba vizuri sana, Mungu awabariki. Yeye ni Esther, anasema tu mmependeza jamani. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu awabariki wanakwaya. Kuimba ni kusali mara mbili. Marieta Kiomo kutoka parokia ya Utatu Mtakatifu Babati, niwatakie utume mwema. Asante. Mapendo daima. Anaitwa Anastasia Wambura kutoka jimbo la Tabora. Anasema nimependa sana mnavyoimba, mna weredi mkubwa, mmependeza sana sana, Mungu awabariki. Amina. Anaitwa Lucia kutoka Magu. Mungu awabariki huyo mwalimu na mama wa huyo mtoto.
Amina.
Jamani, wengine watoto wenu mnawaacha wapi? Eh? Wengine hawajakuwa? Au hamna?
Mazoezi wanahudhuria.
Kwenye mazoezi?
Wanahudhuria ila bado hawajakuwa.
Aha. Basi nao ataimba, muandae vema tu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Veronica kutoka Magu, parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ongereni sana. Mwenyezi Mungu awalinde daima na Mama Bikira Maria awasimamie kwa maombezi yake. Mapendo jamani. Yeye ni Pasco Kalingoji, anasema kutoka Mtakatifu Petro Nkololo, ongereni pacha wangu sauti ya tatu kwa kuimba vizuri. Ongereni mapacha yake sauti ya tatu. Mwalimu njoo mara moja, mwalimu njoo kabla hatujatamatisha, tuna dakika moja tu ya kuelekea kutamatisha. Sauti gani inakupa shida kwenye mazoezi?
Kufundisha?
Yes.
Sauti ya nne.
Kwa nini ya nne?
Mara nyingi huwa hawaji na madaftari. Kwa hiyo hata kuwafundisha maneno inakuwa ni ngumu kushika. Kwa sababu unaweza kuwa unaimba hiki ukirudi umesahau.
Kwa hiyo wenzao wanakuja na madaftari, sauti ya nne hawabebi madaftari.
Ndio.
Ah, jamani kwa nini sauti ya nne? Sauti ya nne au ana uwezo mkubwa kukariri kichwani?
Hapana, sio kweli.
Hey. Sauti ya nne mmoja basi. Sauti ya nne huyo. Huyu ndo abebagi madaftari huyu. Huyu. Huyu ndo mwenye daftari peke yake, ndio maana kaja haraka. Unaitwa nani?
Silvanus.
Silvanus, sauti ya nne.
Ndio.
Kwa nini unabeba daftari alafu wenzako wabebi daftari?
Kwanza mimi ni kiongozi wa sauti ya nne na kimsingi natambua majukumu yangu, ndio maana mimi huwa nabeba daftari ili kuonyesha kwamba kiongozi unatakiwa uwe mstari wa mbele.
Okay.
Kwa hivi ni changamoto tu za vijana. Unajua sisi vijana kidogo huwa tuna changamoto ya nidhamu.
Mambo mengi.
Yes, mambo mengi. Unaweza kumwambia hili anafanya hili.
Yes. Alafu lingine ukiangalia tu kwa haraka haraka sauti ya nne kuna pacha yangu pale. Yuko kama mimi. Sasa si watu wafupi kidogo watu na matatizo.
Peke yako na matatizo, mimi sina matatizo. Kwani mimi na matatizo jamani? Hata sina mie. Ehe.
Najua utakataa kwa sababu sifa ya watu wafupi kwanza.
Hiyo ya kwako.
Yeah, basi ni hivyo, lakini ni changamoto tu ndogo ndogo za ujana.
Lakini si wanaimba vizuri.
Kuimba kama alivyosema mwalimu, kama uandiki maana yake hautoshika zile nyimbo vizuri. Maana kama hutashika zile nyimbo vizuri hautoimba vizuri.
Jamani, sauti ya nne msiniangushe. Mara nyingine mkija mimi nataka sauti ya nne wabebe kila mmoja. Asanteni sana sauti ya nne. Jamani, sauti ya nne mbebe, si ndio jamani eh? Sio anabeba mmoja tu. Sio sawa. Naam, asante mwalimu. Mtazamaji unatazama Sauti Live, lakini ndo tunaelekea ukingoni, muda wetu umetutupa mkono. Ni shukuru sana kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka kigango cha Mtakatifu Cyriakus, parokia ya Martin wa Tours Kizinga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Asanteni sana kwa kuja.
Asante.
Mungu awabariki.
Amina.
Mzidi kudumu katika utume wenu.
Amina.
Msiache.
Amina.
Mtazamaji, sina mengi zaidi ya kushukuru crew nzima iliyosaidia matangazo yako kukufikia popote pale ulipo. Ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Mimi ni Mary binti wa Yuda. Siku zote nakwambia Mary ni mmoja tu. Ogopa matapeli. Makofi tafadhali jamani. Nawaacha na wimbo mmoja kutoka kwaya hii ya Mtakatifu Cyriakus kutoka kigango cha Mtakatifu Cyriakus, parokia ya Mtakatifu Martin wa Tours Kizinga. Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hakuna mwingine wa kuabudiwa zaidi yako Mungu wangu, ni wewe pekee Mungu wa huruma na haki. Unastahili kutukuzwa, kusifiwa na pia kuheshimiwa. Sifa zote zikurudie wewe Mungu wangu, Mungu wa huruma na upendo, Mungu usiyeshindwa lolote, ni wewe uliyeniumba. Nitaimba siku zote kutangaza matendo yako kwa watu wasiokujua. Nitawaeleza wema wako, wema wako kwa wote wanaokutumainia. Ni wewe unayestahili kusifiwa, ni wewe Mungu mwenye upendo wa kweli, ni wewe unayonitendea ni mengi tena ni ya ajabu. Unayonitendea ni mengi tena ni ya ajabu. Nijalie Mungu wangu niweze kuishi katika kweli yako, nisimamie Bwana, niyashinde mambo ya ulimwengu, niepushe na mwovu, nisije angukia katika dhambi, niyaishi yale yakupendezayo wewe. Nijalie Mungu wangu niweze kuishi katika kweli yako, nisimamie Bwana, niyashinde mambo ya ulimwengu, niepushe na mwovu, nisije angukia katika dhambi, niyaishi yale yakupendezayo wewe.
Uliniona toka mbali.